Bingwa wa dunia wa mbio za nusu marathoni Peris Chepchirchir, bingwa wa dunia wa mbio za mita 5,000 Hellen Obiri na bingwa wa Olimpiki katika mbio za mita 1500 Faith Chepngetich ni miongoni mwa wanariadha 10 walioorodheshwa kuwania tuzo ya mwanariadha bora wa kike duniani. Tuzo hizo zitaandaliwa tarehe 5 mwezi Desemba.
Jepchirchir alishinda taji ya dunia mbio za nusu marathoni na kuvunja mara mbili rekodi ya mbio hizo. Kwa upande mwingine, Chepngetich hajashindwa katika mbio tano na aliweka muda bora msimu huu katika mbio za mita 800 na 1000. Naye Obiri hajashindwa katika mbio za mita 3000 na 5 na aliweka muda bora msimu huu katika mbio za mita 3000.
It's a superb run from Hellen Obiri, the world champion, wins in 14:22. Great race, great performance from Obiri, the world champion, still the best in the world at 5,000 meters.
Sifan Hassan wa Uholanzi, Yulimar Rojas wa Venezuela, Abel Yeshaneh wa Ethiopia pia wameorodheshwa kuwania tuzo hiyo. Wakati wa huo, bingwa wa dunia katika mbio za mita 1500 Timothy Cheruiyot ameorodheshwa katika kitengo cha wanaume.
Look, this is going to be tremendously quick. 26:27, 3:28.41. Second Manangoi, third Filip Ingebrigtsen, who surely has gone up.
Cheruiyot atakabiliana na Mganda Joshua Cheptegei baada ya kuorodheshwa katika orodha ya wanariadha 10. Shughuli ya kupiga kura itakamilika Novemba 15 huku orodha ya mwisho wanariadha watano wa kike na kiume ikitolewa. Tuzo hizo zitaandaliwa tarehe 5 mwezi Disemba. Karanja David, Darubini Michezo.